Bila shaka mtazamaji wa runinga ya Magharibi, na kukaribisha kwenye makala Shujaa wa Magharibi. Bila shaka hapa tunawasherehekea mashujaa wangalipo, na ndiyo maana leo hii tunasafiri hadi kijiji hiki cha Matumbufu, wadi ya Bukembe ya Magharibi, eneo bunge ni la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Tunakutana na mzee Ramadhan Machio, mmoja wa mashujaa ambao bado nasema hatujawasherehekea, na leo hii tunawasherehekea akiwa mmoja wao. Tufahamu mchango wake katika kuinua taifa la Kenya, ndiyo afuzu kwenye makala ya Shujaa. Mimi ni Willy Khaemba na moja kwa moja kwake shujaa mzee Ramadhan Machio. Karibu sana, na nitaanza kuuliza kufahamu tu ulizaliwa wapi, mwaka upi, katika taifa lipi?
Nashukuru, asanti kwa kufika kwetu hapa katika boma hili ambalo liko katika Bukembe West na pia katika kijiji cha Matumbufu. Na kulingana na maisha yangu, mimi nilizaliwa mwaka wa 1950. Nilizaliwa katika sehemu ya Webuye, pahali ambapo wamechenga ile mashini ya Pan Paper. Na Pan Paper ilipokuwa nakuja Webuye, sisi tukahamishwa, tukaondoka mahali pale pa Pan Paper. Na kufikia mwaka wa 1959 wa mzazi wangu aliaga. Alipoaga, familia ikasambaratika. Na vile familia ilisambaratika, tuliamua sasa kutafuta, familia imesambaratika, tutaishi namna gani ama nitaishi namna gani? Basi mwaka wa 1060 nikahamia kwa mmoja wa ndugu za baba kule mji wa Chereng'anyi kule Trans Nzoia. Hapo ndipo nilikaa na baba ambaye alikuwa ni baba ambaye baba anafuata, na nikaishi kule Chereng'anyi na nikasoma standard 1 katika Chereng'anyi Primary School. Na baadaye ilipokuwa tunaendelea kuishi huko maisha ya kawaida, tukahama tena kutoka Chereng'anyi tukarudi Webuye na huyo baba. Na baba naye akawa ana familia yake, kwa sababu tumehama kutoka kwa Chereng'anyi. Sasa alipohama nikapata shangazi. Sasa hapo ndio maisha yangu ikaendelea sasa kukua ya shida. Nikapata shangazi, shangazi akanichukua, nikaenda kuishi na shangazi. Nilipokuwa naishi na shangazi kwa muda tena, pahali nilipokuwa naishi sikuwa naishi maisha mazuri, nilikuwa naishi maisha ya shida. Na nikaondoka sasa, nikaanza kutafuta mahali pengine ambapo naweza kuishi, na nikapata jamii, nikatafuta na nikapata mama. Nilipopata mama, nikaanza kuishi na mama. Pia sikuishi maisha ile ambaye mazuri. Sasa nikawa niko Bungoma. Nilipokuwa nimehamia hapa Bungoma na nikaenda kidogo kusoma sasa masomo yangu kuendeleza Musikoma Primary ambayo iko hapo kwa mlima. Nikasoma hapo Musikoma Primary, na nilipokuwa nikisoma Musikoma Primary tukafanya ile kape tukamaliza, na nikaona pia school fees hakuna, lakini nikajaribu kwenda Bwake. Nikajaribu kwenda Bwake secondary school, na pia sikumaliza masomo yangu katika secondary school ya Bwake. Kwa hivyo sikuwa na mtu wa kunilipia fees. Na hapo hapo sasa maisha yangu ikarudi Bungoma Town. Na nilipokuwa naishi Bungoma Town, maisha ile ambaye nilianzia, ambaye ilikuwa ni maisha ya kutatanisha sana, mimi na wenzangu wengine tukarudi kuwa tukiosha magari katika stage ambayo ilikuwa ya Bungoma. Na tukaendelea kuosha magari. Baadaye tulikuwa tunaosha magari mpaka mto wa Khalaba. Na tulipokuwa tunaosha magari katika mto wa Khalaba, Nilikuwa ninaishi peke yangu kwa sababu sikukuweza kuishi na jamii tena. Sasa maisha yangu ikaanzia hapo na nikaishi mji wa Bungoma kwa muda huu wote nilikuwa nimeishi mji wa Bungoma. Na kabla ya hiyo, katika maisha ile ambayo ilikuwa mimi naishi, baadaye nikaona wenzangu pia, kuna wenzangu pia wana maisha kama yangu, lakini yao ikakuwa kidogo mbaya kuliko hata yangu. Baadaye kulikuwa na kampuni ya basi ya Mawingo. Kampuni ya basi ya Mawingo, nikaenda pale na nikapata kuajiriwa na hiyo kampuni kuosha magari. Magari ikienda safari, ikirudi, mimi nilikuwa naosha hizo magari. Na tulikuwa na bus park ambaye sio hii, tulikuwa na bus park tu moja, na kuna magari ambayo ilikuwa inatoka Uganda OTC, ndio ilikuwa inatokanga Bungoma saa 7 ikipeleka watu Nairobi. Kwa hivyo nikaendelea kuosha magari. Ninaosha magari na upande mwingine mimi nakuwa watchman wa hiyo mabasi. Kwa hivyo maisha yangu ikawa ni maisha ambayo nilikuwa namuomba Mungu. Na nilipokuwa naishi na hao Waarabu wa Mawingo Bus Company, niliendelea nao. Nilipokuwa naendelea nao na wakaanza kuniambia wacha nikae nao, walikuwa na magari mawili, na nikakaa nao, na wakanibadilisha kutoka kuosha magari, wakanibadilisha kuwa katika bus park, kukuwa booking clerk katika hiyo bus park. Nilipoendelea kufanya hiyo kazi na miaka inaenda na miaka inaenda, ndipo nikaanza kurudi tena kwa ofisi. Wakanionea huruma, wakasema wewe kuja fanya kwa ofisi hapa, ukipanga vitabu na ukiandika vitabu. Basi nikaingia katika hiyo ofisi ya Mawingu na nikaanza kufanya kazi pamoja na hao Waarabu, walikuwa wawili. Na town ilikuwa tu vile, sio vile ilivyo. Town ilikuwa tu ni kidogo, haikuwa town kubwa. Basi nilipokuwa naendelea na hawa na hiyo kazi, basi nikaona ya kwamba mshahara wangu wa kwanza walikuwa wananipatia, kwanza ilikuwa ni mshahara wa shilingi 20. Na wakati huo ilikuwa ni pesa nyingi. Baadaye wakapandisha ikakuwa shilingi 40. Na nikashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimeanza kupata pesa. Sababu wakati huo ukiwa na shilingi 20 umepata malazi, umepata chakula. Ukiwa na shilingi 40 sasa unaweza jiendelesha maisha yako. Na wakati huo tulikuwa tunatembea na vinyasa. Hakutukuwa na hizi malongi ambayo tumevaa wakati huu. Basi maisha yangu ilikuwa inaanzia pale hivyo. Sasa nilipokuwa naendelea, nikaendelea kuishi katika mji wa Bungoma, nikafanyako kazi pia kwa hoteli ya mzee Harris Moke. Na mshahara yetu katika hiyo hoteli kwa mzee Harris Moke ilikuwa unapewa chai na mandazi. Basi hiyo ilikuwa ni sasa ni mshahara ambaye tulikuwa tunapewa. Na ilikuwa ni kazi ya kwenda kutengeneza ngozi na kuuza kwa mzee Harris Moke. Kwa hivyo nilikuwa nikifanya hizo kazi na kwa maisha ambayo ilikuwa magumu.
Sasa labda maisha yako yamekuwa maisha ambayo kidogo yamenivutia sana, na niulize ni kitu gani ambacho ni msukumo kwako kuweza kuchangia katika sekta ya elimu?
Kitu ambacho kilinisukuma nikaingia katika sekta ya elimu, kitu ambayo niliona, nilikuwa naona watu wetu ambao tulikuwa tunaishi nao, wengine walikuwa naishi nao kitambo, nikaona ile maisha walipitia, nikaona hii maisha sio maisha mazuri. Mtu anaenda shule, anaenda hana viatu. Ya pili, akishafika shule, anafika darasa la 7 ama la 6, wazazi wake hawatosheleshi kumlipia tena hiyo shilingi 3, ilikuwa analipa shilingi 3, hawawezi. Hawa pia wanarudi wanakuwa kama mimi, wanarudi kuwa manamba, wanarudi kuwa wanaosha magari, wanarudi kuwa yani ni watu ambao wanafanyia watu wengine kazi. Sasa nikaona nimepata nafasi kidogo kwa ile kampuni ya Mawingu, waje niweze kusaidia jamii kama hii. Sasa wakati huo nimekuwa inspector wa kuinspect magari kwa barabara, walikuwa wameniongeza mshahara. Sasa nikatumia hiyo njia ya kuonyesha ya kwamba waje nisaidie na jamii wengine wasiwe kama mimi. Sasa nikaanza kusaidia jamii wengine, kuwasaidia kuwalipia garo wanaenda shule, kuwasaidia kuwanunulia hata uniform, kwa sababu mimi nilikuwa napata kama ni shilingi 400, wakati huo ni pesa mingi. Kwa hivyo hiyo ndio ilinionyesha ya kwamba Ikiwa tutakaa tu hivi, basi watu wetu hawataelimika na tutakaa kwa njia ile ambayo sio sawa. Sasa nikaanza kusaidia hawa wenzangu kuenda shule. Na shule zenyewe katika Bungoma town tulikuwa na shule mbili. Tulikuwa na shule ya ambayo ilikuwa inaitwa zamani Commonwealth, sasa hii inaitwa Moi Primary. Na hiyo shule ilikuwa ya Wahindi. Hakuwa kuna Mwafrika asomi ndani. Walikuwa kila darasa iko na watoto 12 na ni Wahindi peke yao. Na shule nyingine ilikuwa ni ya hiyo Musikoma ambapo nilisoma. Sasa ikaonekana ya kwamba sisi tulikuwa tunapiga miguu mpaka Musikoma, na shule nyingine ambayo ilikuwa pahali hapo ni shule ambayo ilikuwa Kibabii. Sasa kwenda Kibabii kwenda Musikoma ni mbali, na sisi tulikuwa tunatembea na miguu. Haya, tulipokuwa tunatembea na miguu hivyo, nikaona hapana, wacha nisaidie hawa kwa kuweza kuona ya kwamba shule zinaweza patikana na shule zinaweza kusaidia watu wetu. Kwa hivyo wakati huo, miaka ambayo ilipita kidogo, nikapata fursa ya kuwa nominated kwa Municipal Council ya Bungoma, kwa sababu ilikuwa sasa nimeanza kusaidia wenzangu kwenda shule. Na nilikuwa nominated katika municipality ya Bungoma 1983. Na nilipokuwa councillor kuanzia 1983 wakininominate wakati huo, sasa ndio nikapata fursa ya kupata njia ya kusaidia watu wetu katika masomo. Fursa ya kwanza nilikuwa nikienda katika mashule nikitoa pesa kidogo, nikisaidia wanafunzi, nikiwatafutia chakula. Hiyo ndio ilikuwa fursa ya kwanza. Fursa ya pili, nilipokuwa naendelea na mawingo na nimekuwa sasa pia diwani, nikaona ya kwamba hawa ndugu zetu wanatakiwa sio watembee na miguu kutoka Bungoma mpaka Musikoma, hakuna lunch. Wanasoma mpaka jioni vile mimi nilikuwa. Kutoka Bungoma mpaka Kibabii ni miguu, hakuna lunch, unatembea tu. Na shule ya Commonwealth ya Moi Primary ndiyo ilikuwa inafundisha tu Wahindi, hakuna shule nyingine. Ilikuwa ni hiyo peke yake. Sasa mimi nikaona hapana. Sasa tulikuwa tumehamia sehemu ambayo tuko sahihi hapa Matumbufu, West Bukembe. Ilikuwa tumehamia hapa. Nilipofika mahali hapa nikaona hapa kuna shule moja Luanda, kuna shule nyingine Ndengerwa, kuna shule nyingine ilikuwa inapatikana kule Kitale huko juu. Sasa nikaona na hii watu wa hii area watoto wao wanasoma wapi? Wanaenda wapi?
Na kufikia sasa ni shule ngapi? Maanake umetaja nyingi tu, niweze kufahamu ni shule ngapi ambazo wewe binafsi umehusika katika kuzizindua, kuziinua na kuweza kubadilisha katika sekta ya elimu.
Sasa kitu ambaye ilinifanya nikakuja kuanzisha kanisa hapa katika hii area inaitwa Matumbufu. Nikaanzisha shule chini ya kanisa chini ya miti. Na mke wangu nikamwambia, wewe kwenda kaa chini ya miti hiyo upate kuwa ECD teacher, kwa sababu yeye alikuwa amesoma amefika sekondari, na akakubali. Sasa tukaenda kuanza kufundisha watoto hapo katika ECD. Na alipokuwa anafundisha watoto na tumeanza church. Kupitia hapo nikaamua nikasema basi nimepata chance ya kuanzisha shule. Basi nikaanzisha shule 1979. 1979 ndio nikaanzisha shule Ya kwanza.
Ya kwanza sasa.
Na ECD nilianzisha 1976. Na ikakuwa pia kanisa ndani. Kwa hiyo katika hiyo mti. Basi nilipoanzisha hiyo shule ambaye ni Matumbufu Baptist Primary School hapa, nikaanza kuwa na challenge. Challenge ikakuwa ya kwamba kwa nini sasa mimi naenda kuanzisha shule? Kwa sababu sehemu hii ilikuwa watu wengi mambo ya shule haikukua, na wengi walikuwa wanaingia kwa hii mambo ya vinywaji, wanaingia kwa busaa. Sasa mtoto akiwa mkubwa hawezi mpeleka shule, na mara nyingi wazee wale wa zamani wenye walikuwa katika hii area, mtoto akikua anaonelea aolewe, alafu alipwe ng'ombe, na ng'ombe analipwa ni 2 ama 3. Sasa mimi nikaona hapana, mimi nitaanza kutafuta hii watu wakuje shule.
Na katika safari hii najua kuna wengi tu ambao umetembea nao wakakushika mkono, wakawashika mkono. Kama unaweza tu kawataja wale ambao umetembea nao katika sekta ya elimu kuweza kujenga shule, kuboresha sekta yetu ya elimu.
1979 nikapewa kibali cha kuanzisha shule, na mimi mwenyewe nikakuwa chairman. Na kuna plot hapa ilikuwa imetengewa na county council kukua plot wataweka soko. Na kabla walikuwa hawajaweka soko, mimi nikaweka shule. Nikapata vita. Kwa nini mimi napindua pale watu wanataka kuweka soko ikuwe shule?
Weke shule.
Sasa vita ikaanzia hapo. Vita nikapigana hiyo vita nikafaulu. Nikaweka shule, nikajenga, na wakati mmoja ilikuwa harambee ambaye ilifanywa na Moi ambaye alikuwa president wetu wa Kenya. Akafanya harambee Kanduyi Stadium. Na sasa mimi ni council. Na wakachanga pesa na wakataka kuweka mabati. Nikaenda nikamuuliza, nikauliza DC. DC akasema hiyo authority mimi niliwachiwa. Sasa wewe kuja nikupatie mabati 100. Yeye DC akanipatia mabati 100. Nikakuja nikaweka shule.
Ukajenga shule.
Na nikaanza harambee ndogo ndogo na majirani, tunafanya harambee na ule chief ambaye alikuwa tunachanga kidogo, tukajenga hiyo shule. Kwa hivyo tulipojenga hiyo shule tukaona ya kwamba sasa tumefaulu. Na nikaenda kwa DEO, na DEO naye akanipatia nani? Akanipatia mwalimu. Aliponipatia mwalimu, mwalimu ule tukafanya na yeye na tukapata deputy. Sasa hiyo shule nilipoanzisha, sasa shule hiyo ikakua na ikakua na ikakua na ikakua shule. Sasa kidogo nikaitwa Moi Primary. Moi Primary ilikuwa imeanza wakati huo. Sasa wanafunzi wameingia huko na ilikuwa inaitwa Commonwealth. Nikaitwa huko.
Sasa labda nani alikuita Moi Primary?
Mwenye aliniita alikuwa ni DC. Akaniambia kuja tuweke hii shule, tutoe jina Commonwealth, tuweke Moi Primary. Ili isiwe inaitwa bado jina ya Wahindi, iwe ni jina ya president wetu. Sasa tukaweka jina, na Moi alikuwa anakuja Sang'alo kuanzisha Sang'alo Institute, na DC akamuuliza kuna shule moja hapa Bungoma nataka iitwe kwa jina lako.
Sasa labda huo ni mwaka upi?
Huo ulikuwa ni mwaka wa 1983. 1983 84. Sasa Moi akakubali akaita jina Moi Primary. Alipokubali kuita Moi Primary, na pia mimi sasa nimewekwa hapo kuwa chairman. Na nilipowekwa hapo kuwa chairman, sasa nikatumia hiyo fursa kusema ya kwamba sasa hii shule ni yetu, sio ya Wahindi tena. Sasa hiyo shule ikaanza kukua. Nikaanza sasa kusaidia hiyo shule, hata majengo mengine iko hapo ndani ya Moi Primary, mimi ndio nilijenga. Watoto sasa nilikuwa kwa mawingo, watoto wakitaka kwenda Nairobi, sijui kwaya, ninawapatia gari wanaenda free. Sasa wazazi wakakuja katika hiyo shule. Ajabu ni kwamba walipokuwa wanataka kuchagua chairman mwingine, wazazi walikuwa wanakataa. Wanataka kuchagua chairman, wazazi wanakataa. Mpaka nikakaa kwa hiyo shule 23 years kama chairman, nikiendesha hiyo shule. Na hiyo shule ya Moi ndio sasa ilikuwa namba 1 katika kaunti hii wakifanya mitihani. Sasa nilipoanza hiyo maneno hapo nikasema basi, sasa mpaka shule zingine sianze. Ndio nikaenda nikasaidiana hapa Khaoya Primary na mjumba alikuwa anaitwa Khaoya. Tukaanza shule Khaoya. Kidogo Mkhaweli. Nikaanzisha shule Mkhaweli. Kidogo nikasema kumbe hii ni mambo inafanyika. Sasa watu wakaanza kuona ya kwamba kumbe inawezekana shule zikue. Nikaenda Ranje, nikaparticipate hiyo mambo ya shule ya Ranje. Sasa hapo ndio sasa nikapata kibali kuonyesha ya kwamba waje nisaidie watu wetu. Nilipokuwa naendelea hivyo, nikawekwa kwa DEB. Nikakuwa DEB member, District Education Member. Nikawekwa hapo ndani. Na nikawekwa kuwa signatory wa pesa. Waliponiweka kuwa signatory wa pesa na nimewekwa kuwa DEB, nikapata sasa fursa ya kusaidia watu wetu. Sasa DC naye akakuwa ndio chairman, alikuwa chairman wa DEB. Sasa kutoka pale mimi ilikuwa sasa na move, tunafanya mipango, tunaenda Mount Elgon, Kaptama, tunaenda Kopsiro, tunaenda Chesikaki, mara nyingine tunaenda Bumula, tunaenda kukaa huko na tunaambia watu elimu inafanana namna gani. Tulikuwa tunafanyanga tu wakati huo na DC. Kwa hivyo siku moja nikaitwa na watu wa Chemondi. Chemondi sasa ni Chemondi Primary. Nasikia wanataka kuweka secondary hapo Chesikaki. Wakaniambia wewe unatembea yangu unakuja kwetu, sikuja tuanzishie shule. Na nilikuwa na kibali sasa. Nikaenda Chemondi nikaanzisha shule. Cheptais High School. Wakati ule nilikuwa kwa Mawingo, mimi nilikuwa nasaidianga Cheptais High School. Mara nyingine nawapelekea magari, mara nyingine nakuwa mgeni wa heshima. Hiyo Cheptais High School ikakua. Nikienda Kaptama, yeye ikakua. Alafu sasa kitu ambacho kilifanyika, DC na timu yake District Education Officer wakaona mimi iko na kibali. Wakuwa wakinialika Kanduyi kukua mgeni wa heshima, niongeleshe wazazi na nikuwe mgeni wa heshima kwa michezo. Sasa hapo ndio nikatumia fursa. Nilipokuwa natumia hiyo fursa, ndio sasa nikaanza kualikwa. Naalikwa huku, naalikwa huku, ninaenda.
Sasa nikaona hapa town kuna shule ya Moi peke yake. Na nikaona sasa ile kitu ambayo itafanyika ni tuanzishe mashule mengine hapa town. Mojawapo ni Mkhaweli, mojawapo ni Mpeli. Sasa tukaingia DEB ilikuwa sasa imekuja iko pale. Na wakati huo mimi nilikuwa member wa DEB wa Bungoma High School.
Yes.
Na DEB ina eka 26 pale inakaa hapo. Sasa mimi nikaenda kwa board, Khakula akiwa chairman, nika request tukate nusu ya shamba ama eka moja tumpe DEB.
Yes.
Na board ikakubali. Tukakata hiyo eka moja, ndio naona DEB sasa iko hapo.
Yes.
Wameingia mpaka kwa shamba kidogo ya Bungoma High School.
Bungoma High School.
Ilitokana na board ya Bungoma High. Mimi nikiinitiate hiyo mambo. Basi ndio DEB ilikuwa iko, lakini ilikuwa kwa sehemu ndogo. Basi tukaweka. Tulipoweka DEB sasa ikakuwa ndio vile DEB ilivyo. Ijapokuwa haina extension nyingine, ni hiyo hiyo sisi tulifanya. Na tukaweka hapo DEB Primary. Na nilipokuwa Bungoma High, mimi ndio nilikuwa chairman wa infrastructure. Sasa wakaniweka na mimi nikaanza kufanya hata ile ofisi ya Bungoma High, mimi ndio nilisimamia ujenzi. Nikaijenga. Sasa akili ikakuja ya kwamba hii town inatakiwa ma primary school.
Yes.
Ndio nikaenda kuanzisha Central Baptist. Central Baptist hiyo. Nikaenda kuanzisha Central Baptist, nikapigwa vita 94.
Huo sasa ni mwaka upi ukianzia Central Baptist?
1994 nikaanzia secondary ya primary. Na kumbe hiyo primary ilikuwa imekuwa corrupt na watu. Hiyo Central Primary nikaanza kupigwa vita. Lakini nikafaulu kupitia kwa Moody Awori. Moody Awori alipokuwa vice president alikuwa rafiki yangu. Nikamuita akakuja, tukakaa hapo, tukapiga vita, hiyo shamba ikarudi kwa Central Primary. Tukamaliza. Kidogo nikasema hapana, nitamove. Nitatoka hapa kwa ma primary, hata secondary zinatakiwa. Sasa nikataka sasa kuanzisha secondary school hapo katika town. Na bahati mzuri nilikuwa council. Sasa nilipo hii Namachanja High School ninaongea sasa juu yake. Sasa nilipokwenda kutaka kuweka Namachanja High School, nikapigwa vita na public na wale walikuwa wako zamani walikuwa wamegrab hiyo kiwanja. Sasa walipokuwa wamegrab hiyo kiwanja, nikapigana hiyo vita 1998. Alafu 1999 nikaita Mudavadi. Mudavadi akakuja. Sasa Mudavadi alipokuja 1998 December, tukalaunch hiyo shule. Tulipolaunch hiyo shule na tulipolaunch hiyo shule tukamaliza, basi. Sasa hapo nikafaulu. Hiyo shule tukaianzishia Moi Primary. Kwa sababu hiyo kiwanja sasa ilikuwa tunapigania kiwanja. Lakini nikaweka madarasa Moi Primary 4. Tukaanza hapo nini? Tukaanza hii ambayo inaitwa sasa Namachanja High School.
Yes.
Kuanzia kwa Moi Primary.
Naona mwelekezi wangu ananiambia kwamba kidogo muda umetupa kisogo na sina budi kutii amri, lakini ni mwisho tu wa makala haya kwa sehemu ya kwanza, ambapo leo hii ninaye mzee Ramadhan Machio na tayari umekwisha sikia yale aliyofanya, na bado kuna mengi, maana jembe bado sijalisukuma likaingia mchangani. Nikifika mwisho utayafahamu. Ni mwisho wa makala ya Shujaa kwa siku ya leo, lakini wiki ijayo tutakuendelea na sehemu ya pili kwenye makala ya Shujaa. Vilevile nitakuwa naye mzee Ramadhan Machio. Asante kwa wale wote ambao mnatizama. Bulani Musindi, mtayarishe wa makala haya mkuu James Chanji, na vilevile mhariri wa makala haya Alan Odera. Asante.